Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN, ikiwa ni tarehe 17 mwezi ni wa 6 mwaka 2019. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Tupate vidokezo. Hofu ya virusi vya Ebola katika kaunti ya Kericho baada ya wagonjwa wanne kuonyesha dalili za ugonjwa kama huo. Msichana mwenye umri wa miaka 15 aliyeokolewa kutoka daguro moja jijini anaendelea kupokea matibabu kutokana na kuvuja damu baada ya kulazimishwa kuavya mimba. Viongozi kutoka eneo la magharibi wameendelea kupinga pendekezo la waziri wa fedha kwamba wanabodaboda wanatakiwa kulipia bima ya abiria wao.
Where will they raise money to finance a comprehensive insurance cover to cover the motorcycle, to cover the boda boda rider, and to cover the passenger?
Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na maafisa wa afya nchini Uganda hapo jana walianza kusambaza chanjo kwa watu ambao huenda walikaribiana na jamaa wa watu wawili ambao walifariki kutokana na Ebola wiki iliyopita. Hiki ndicho kisa cha kwanza cha virusi hivyo kuripotiwa kwenye mpaka wa kimataifa tangu kuzuka virusi hivyo mwezi Agosti mwaka jana. Visa vya maambukizi nchini Kongo viliripotiwa kuwa 2108 huku visa vya vifo vikifika 1411 mwezi Agosti mwaka jana.
These are people in the community where the confirmed case was staying. And of course, they were here. They came from DRC and came and stayed in this place for a short time though. So we know there are definitely people who came into contact with them, their family, the neighbors, the friends, all living around this village. So the strategy is that once that happens, then we come in and do what we call ring vaccination of these contacts of contacts.
I request at least to get this vaccine as a village, because people, they are scared. Because the person who come from Congo, he drop here and that time and he gone. But people, they are scared, so they request to get that vaccine so that it must be protected.
If we get vaccination we against Ebola, then we let's pray to God, because me to what the message I got from those people in Congo, I hear for them, they were thinking as if Ebola was something like, they are witches, and they could hide information. That is what I hear, the information I get. But for us here, then they could think that someone dying, they think that maybe they have injected a vaccination which has made that person die. But then let's pray to God that if we get vaccination, we should get healed against the disease.
Watu wanne wametengwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kericho baada ya mmoja wao ambaye ni mwanamke kuonyesha dalili kama za virusi vya Ebola. Kaunti ya Kericho imetoa thibitisho kwa umma kuwa mikakati yote imewekwa ili kudhibiti hali. Na sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Joan Leting ambaye amekita kambi huko Kericho ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na yale ambayo ameyapata, iwapo watu hao wanne wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo ama wangali wanasubiri. Joan.
Hujambo Mary, kutoka maeneo haya ya Kericho.
Naam.
Kama unavyoona hali ni tete tu. Hivi sasa tunapozungumza ni kuwa kuna mvua nyingi na kaunti hii ina matarajio kwamba wakati itakapofika wakati wa waziri wa afya Sicily Kariuki atakaposoma ile majibu kutoka kwa KEMRI ni kuwa watatambua kuwa labda hapakuwa na Ebola. Lakini kwa hivi sasa tumeweza kuzuru maeneo kadhaa katika hospitali hii na tumeweza kutambua kuwa watu hao ambao walikuwa na mama yule aliyesafiri kutoka Malaba wameweza kuwekwa mahali ambapo hawawezi kukutana na watu ili kuhakikisha kuwa hapata kuwa na kule Kuwapa wengine ama kusambaza ule ugonjwa wa Ebola. Na hivi sasa matarajio kuu ni kuwa iwapo yule waziri wa afya atakaposoma zile majibu kutoka kwa KEMRI ni kuwa Ebola itapatikana haipo, kwa sababu tuliweza kuzungumza na madaktari wa hospitali hii na walitueleza kuwa mama yule na watu hao wawili ambao walikuwa pamoja wameweza kuonekana tu kuwa wana zile dalili za magonjwa mengine, na wamesema kuwa inaweza kuwa malaria ama magonjwa mengine mengi, kwa sababu wameweza kusema kuwa hawana damu, kwa sababu ukiangalia zile dalili za Ebola ni kuwa mtu anapougua kwa muda damu inaweza kutoka kwenye midomo, pua, sikio ama mahali popote pale pana tundu ama tutasema pana tundu. Na hivi sasa wale wagonjwa hawajaweza kuonyesha dalili hizo, na matarajio yao haswa ni kuwa itakapofika saa ambapo zile majibu zitasomwa ni kuwa hawatapata Ebola. Mary.
Joan, umetuambia mojawapo ya dalili ambazo pengine mgonjwa huo alipatikana nazo ni kutokwa na damu. Vile vile, je, umezungumza na wakazi wa eneo hilo na hasa wagonjwa ambao wanafika katika hospitali hii, wameelezea hofu yao ama hao wako sawa tu?
Mary, kama nilivyoeleza ni kuwa wagonjwa wale hawajaonyesha zile dalili ya kutokwa na damu. Dalili ambazo wanazo wale wagonjwa ni labda kuumwa na kichwa, kusikia kizunguzungu na vitu kama hizo zinazohusishwa na malaria. Na tumeweza kuzungumza na wenyeji wa maeneo haya, na maajabu ni kuwa badala ya watu kutoroka ama kutoka maeneo haya kuelekea manyumbani, wameweza kufika hapa kutaka kuona na kushuhudia wenyewe kwa macho yao, kuona kama wale watu labda ni wagonjwa au la. Na hivi sasa tumeweza kuzuru ile mji huu wa Kericho, na biashara tu inaendelea vizuri na watu wanazungumza kuhusu swala hili tu kwa kawaida. Tulipowauliza ni kwa nini labda hawajaweza kutoka maeneo hayo labda kuelekea nyumbani ili kuhakikisha kuwa wako sawa ama hali yao iko sawa, wametueleza kuwa hadi mahali ambapo serikali itahakikisha kwamba ni Ebola ndipo watakapo rudi manyumbani na kuhakikisha kuwa wamejizuia ili wasipate ile Ebola. Mary.
Bila shaka Joan, kama ulivyosema, ni maajabu kwamba ama kawaida ya Wakenya kunapotokea jambo kama hilo wanakimbia wajionee, lakini Ebola si kitu cha kujionea, kwa maana watakapothibitisha basi pengine mambo yatakuwa mabaya sana. Na pia wewe chukua tahadhari ili usije ukapata shida. Asante sana Joan, tarejea kwako pindi tu utakapopata taarifa zaidi kuhusiana na hali jinsi ilivyo. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, msichana mwenye umri wa miaka 15 anapokea matibabu hospitalini baada ya kuokolewa kutoka kwa danguro moja hapa jijini Nairobi. Msichana huyo alivuja damu sana baada ya kulazimishwa kuavya mimba aliyokuwa nayo kwa njia isiyo salama. Inadaiwa kwamba alitekwa nyara kutoka nyumbani kwao Mandera na kusafirishwa hadi Nairobi. Taifa la Kenya limetajwa kuwa njia maalum wanayotumia wahusika wakuu wa biashara haramu ya ulanguzi wa binadamu.
Kuna mwanamke anaitwa VIB anawatoaga Mandera County. Kuna broker huko Mandera na yeye ndo anakalishaga hao wanawake wa wanaume wa tourism wenye wanachezeaga wasichana, wanapendaga underage. Basi alimchukua akamlete Nairobi, akaanza kumbleach, kumtengeneza. After that sasa ni kila usiku kumpeleka kwa mwanaume mpya. Sasa alikuwa mtoto alisema nilikuwa napelekwa kwa wanaume zingine, akaanza kuonjeka nini, hakuna kitu anapatiwa. Baadaye akamletea dawa ameze, ndio hiyo mimba alimgonga, alimpatia hiyo dawa ikatoa hiyo mimba, akamkanyanga pale chini, ndio hiyo ikatoka hiyo mtoto. Selling girls ni mahali inaitwa Shamaan. Shamaan ni 12 Street. Ni mahali wasichana wadogo wanachezewa sana. Naomba serikali wachukue hatua pale hapo Shamaan.
We need everybody, the ulamas, the sheikhs, stop preaching on the mosque, can come to the ground, tell them the people who are selling our girls to stop selling. I am crying, I am bleeding. You have seen our girls every day have been raped. Nobody is taking action. I really, really want the sheikhs to come in this.
Na familia ya pacha Melon Lutenyo na Sharon Mathias pamoja na familia ya Melvis Imbaya imefanya mkutano katika jengo moja mtaani Hurlingham hapa jijini Nairobi ili kupata mwelekeo wa jinsi ya kuwatunza wasichana hao ambao ni watahiniwa wa kidato cha nne. Mkutano huo unanuia kutafuta njia ya kuelimisha wasichana hao kando na kuhakikisha kuwa familia hizo zinatangamana. Hapo awali familia hizo zilikuwa zimeonyesha azma ya kuifungulia mashtaka hospitali ya Kakamega, mahali ambapo watoto hao walizaliwa na mahali walipobadilishwa. Na mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Caroline B ambaye amehudhuria mkutano huo ama amekuwa hapo ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na maafikiano ambayo yametolewa katika mkutano huo. Caroline, iwapo unanipata, je, familia hii imeafikiana kuchukua hatua ipi?
Ndiyo Kilobi, kwa sasa niko katika eneo hilo la Hurlingham ambapo mkutano unaendelea na bado hawajaweza kuwafikiana, manake bado wako katika ile mkutano yao ya kupata suluhisho na jinsi ya kuhakikisha kuwa familia hizi mbili zinatengana. Kwa sasa walitueleza hapo awali, walitueleza kuwa mkutano utachukua takriban saa 3 ama saa 4, lakini hadi sasa bado hawajajitokeza, lakini wametueleza kuwa tusubiri tu dakika chache, labda takriban dakika 30 wataweza kutueleza ni yapi ambayo wamezungumza katika mkutano wao na ni yapi ambayo wameafikiana. Ni hilo tu ninaloweza kueleza kwa sasa, ila jinsi ambavyo umesema ni kuwa familia hizi zilikuwa na azma ya kuhakikisha kuwa zimefungulia mashtaka hospitali ya Kakamega ambapo mapacha ama watoto hao walibadilishwa miaka 19 zilizopita, na ni watoto ambao walikutana katika mtandao wa kijamii na hivyo basi wakaendeleza urafiki wao, na familia zote mbili zimesema kuwa wataendeleza urafiki wao hata chochote kitakachotokea hakitawatenganisha, ila kwa sasa wana azma na wana ile ari ya kuhakikisha kuwa watoto wao wanaishi vizuri kwa amani na pia kwa furaha. Kilobi.
Naam, asante sana Caroline B. Na basi mtazamaji, mwanahabari wetu Caroline ataendelea kukita kambi asubiri mkutano ukamilike ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na maafikiano ambayo yataamuliwa katika mkutano huo. Tukiendelea, wasiwasi umewakumba vijana wa ukanda wa Pwani kufuatia kuangushwa kwa mswada ambao ulifanyiwa mabadiliko ya kisheria ya ubaharia katika kikao cha bunge wiki jana. Iwapo mswada huo ungepitishwa, ungeruhusu shirika la kitaifa la mabaharia KNSL kusimamia sehemu moja ya kuegesha meli katika bandari ya Mombasa.
Siku chache zilizopita katika sehemu za pwani, vijana mabaharia waliandamana kulalamikia kile walichokiita kutoangaziwa maslahi yao, zikiwemo nafasi za ajira kwa mabaharia wa pwani kupitia rasilimali ya bandari ya Mombasa. Kutokana na hilo, muungano wao ulikaa kutathmini mwelekeo baada ya wabunge wa pwani kuangusha mabadiliko ya mswada wa ubaharia ambao wamedai kuushuku toka mwanzoni.
Tuwache sisi pia kutumiwa kama vibaraka, because wale ambao walikuwa wanapushia agenda ni watu wetu, na tukija katika mikutano wamekuwa planted pande ile pande ile pande ile, unaona wanatoa kama vipekeo katika maulidi, eh? Kumbe wamelipwa waje watukoroge akili zetu.
Sisi hatuchoki kama vijana wa Pwani, tutapambana kulinda rasilimali za Pwani pasi na kutaka porojo yoyote ya kutaka kutuviringa kutuelekeza mahali ambapo hatuelewi vizuri.
Ndugu zetu wawakilishi, members of parliament from Coast Region, for the first time, sitaoni haya kusema hii, for the first time wameonyesha ukakamavu kwa jambo hili wa kulinda rasilimali mali zetu.
There is no worse politics than politics of playing with the emotions of the people. This country is at its worst when it comes to unemployment. When you try and stir emotions of the young generations and you make a mockery of a disease that you created, then that is dangerous.
Kutokana na hatua hiyo, muungano wa mabaharia nchini sasa umetaka kubuniwe kwa mikakati maalum ili kuwasaidia vijana hao kunufaika na nafasi mbalimbali za ajira katika bandari ya Mombasa.
First, I'm requesting that in 2 weeks' time, Tuweze kubuni kamati consisting of all the stakeholders who have teamed up with us kuweza kufight against the privatization.
It is not a one-man show, it is a collective issue. We discuss this matter katika sisi wajumbe wote pamoja na maseneta, including governors. We are not against development, but we are against being hoodwinked. Our loyalty is for those people who we serve.
Chama cha mabaharia kina zaidi ya wanachama 8,000, idadi kuu wakiwa hawana ajira kamili, hali ambayo inawashangaza viongozi licha ya uwepo wa mashirika ya kimataifa ya ubaharia yanayoendelea na shughuli zake sehemu ya Mombasa.
Hii miaka yote, hii partnership yote ilikuweko, hii MSC iliandika vijana wetu wangapi kama seafarers? Ile ikawa ni leo ya kwa tunataka hii. Now let me tell you where the danger is. One, amount of money ambayo kwamba hii partnership ingelikuwa imeweza kuleta was going to bring in less income kuliko what KPA is already earning.
Mimi nasema si sawa. Tumepinga kwa privatization ya Kenya Ports Authority na kazi ya hapo bandarini kwa miaka mingi. Tukiwa watu wa pwani, mahali ambapo tunapata kazi ni kilindini.
Kwa sasa vijana 46 walioajiriwa na shirika la MSC la Italia lenye afisi zake mjini Mombasa wanakabiliwa na changamoto baada ya kifungu cha 16 ibara ya 4 cha mswada wa mabaharia kuondolewa. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuukubali mswada huo jinsi ulivyo ili kutoa fursa kwa mabaharia kumiliki shirika hilo la kitaifa. Ali Manzu, KTN News.
Na viongozi kutoka eneo la Magharibi wameendelea kupinga pendekezo la waziri wa fedha kuwa wanabodaboda watatakiwa kulipia bima ya abiria wao. Wameitaja hatua hiyo kama njia ya kuua biashara ya bodaboda. Wamelalama pia kuhusu kutotengewa kwa kiwanda cha sukari cha Mumias fedha za kukikomboa dhidi ya madeni.
I'll comment on the comprehensive insurance they want to introduce on boda boda industry. That is punitive because the boda boda guys are poor. They come from a poor society. They classified the below dollar income index. Where will they raise money to finance a comprehensive insurance cover, to cover the motorcycle, to cover the boda boda rider, and to cover the passenger? It's next to impossibility. It's squeezing water out of a stone, out of a rock. The money that was allocated, 700 million, was actually money meant to pay farmers the final debt for the cane deliveries to sugar factories. I think the government is using double standard. The way they are treating Kenya Airways, Kenya Airways is a parastatal, is a private company. But the government moves in to salvage Kenya Airways whenever Kenya Airways faces a financial crisis. Mumias Sugar is equally the same as Kenya Airways because government owns 20% shares in Mumias Sugar Company. We want government to be serious to allocate money to revive Mumias Sugar Company the way they are reviving or they are financing Kenya Airways whenever Kenya Airways has a financial difficulty. We want the government to take Mumias Sugar, matters of Mumias Sugar.
Na baraza la wazee wa Samburu limemshutumu aliyekuwa mgombeaji wa nafasi ya ubunge Laikipia Kusini Bwana Leiyagu kwa kuwatenganisha wazee wa baraza hilo. Wazee hao wanadai kwamba hila hizo zinafanywa ili Leiyagu atimize azimio lake binafsi. Hatua hiyo imetokana na mwanasiasa huyo kuandaa mkutano wa amani mjini Nanyuki bila ya kuarifu baadhi ya wasimamizi wa baraza hilo. Wazee hao wamemtaka Leiyagu kusalia Laikipia na kuisaidia jamii yake, kwani kwa sasa yeye si kiongozi katika baraza hilo.
Waliandikisha kupata certificate. Huyu ni miezi chache, na hata hajakuja kupata wazee au kuita hii kundi kusema ndugu zangu nitafanya nini ili tumpatie hata nafasi nyingine, sababu kama alikuwa amekuja kwa njia ya heshima, yeye ni mtu anatoka Suguta Marmar kwa kusaliwa, lakini kwa kusimama alisimama wapi? Laikipia mara ngapi?
Sasa kwa sababu anataka pengine kusema pengine Central ataweza kufukuza ile mbunge yako, bahati mbaya. Bahati mbaya kilishoko hii county yenyewe hii county nini Elders Association, Council of Elders wa Samburu, kutoka hapa mpaka Nyiro mpaka Baragoi mpaka Wamba, tunasema ya kwamba tunataka heshima.
Tunapenda wewe na hatutaki ukuje uvuruge sisi hapa. Kwenda vuruga Laikipia kama unataka vuruga Laikipia. Wachana na sisi watu wa Samburu. Wachana na kaunti ya Samburu. Tunafanya kazi na kila mtu. Shida mingi iko Laikipia. Kama unataka hiyo kufanya kutoa shida, kwenda toa Laikipia. Sababu iko shida mingi. Iko shida mingi. Kwa hivyo ile ninasema sio yangu, ni hii wasee wote.
Mtazamaji, ngamia watano wamefariki kwa kudungwa na mishale katika eneo la Hargeisa, kaunti ya Tana River. Hii si mara ya kwanza kwa kisa kama hiki kushuhudiwa katika eneo hilo kutokana na mzozo wa ardhi.
Maneno ile mtu anasababisha zaidi na askari ambaye inaitwa KBR na kwa lugha zingine kwa kimombo inaitwa Home Guard, ndio wanasababisha, wanatembea na watu wa mshale wakikusanya magamia kupelekwa mahali fulani wakiitisha pesa.
Na hiyo tunajua hiyo wale wa KPR zote tunajua. Jana wakati walidungua yeo gamia yangu wamekuja kwa boma, badala ya kukuja kunisaidia utafute wale ambao wamedunga gamia, wamesingira hiyo gamia, wameniitisha pesa. Nimeweka kwa simu yao pesa M-Pesa, hata message niko nayo mpaka saa hizi.
Zaidi ukiuliza kama mahali kama hapa saa hii ni kichaka, hakuna mahali ambaye ni shamba, na hii area kwamba si tunajua kama ni wakazi wa Tana River, ni area ni wa Tana River. Hata kama ni hivyo na Tana River, lakini kama mtu amekosea, mtu anaweza kwenda kushika hiyo mnyama ambaye kama ni kwenda kotini, kama ama kwenda kusuluhisha kiwazee, kuna sheria ambayo inaweza kuwekwa. Lakini mtu kujichukulia sheria mkononi, kudunga wanyama ambaye hawana hatia, hii maneno imerudi rudi sana. Lakini isitoshe sisi bado kama wakaji ya Tana River tuko jirani na tunapenda amani.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha tutarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.